إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، والظاهر بلا استظهار والباطن بلا استتار، قدرته قادرة قوية وإرادته نافذة على جميع البرية. إن أسعد شخص فبفضله، وإن أشقاه فبعدله، يحكم على الجميع العاصي والمطيع، ولا معقب لحكمه إذا حكم، ولا محاسب له إذا أعطى أو حرم، فهو صاحب الملك والملكوت والعزة والجبروت، كل شيء طوع إرادته وكلهم رغم إشارته، كما قال في كتابه المكنون: إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله، وصفيه من خلقه وحبيبه، فهو صفوة الصفوة ولباب اللباب. اللهم فصل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tumezungumza katika Jumaa iliyopita moja katika durus na ibar ambazo kwamba tunazipata katika rihla ya al-Isra wal Mi'raj na yaliyotokea ama yaliyosababisha rihla kama hii. Tukasema Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokwenda Taif akapigwa mawe mpaka miguu ikatota na kuroa damu. Alikwenda katika moja katika mabustani akakaa chini ya mti akawa anamuelekea Allah subhanahu wa ta'ala akimshtakia, huku akimwambia Allahumma inni ashku ilayka dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala an-nas ya arhamar rahimin, anta rabbul mustad'afina wa anta rabbi, ila man takiluni, ila aduwwi yatajahamuni am ila ba'idin mallaktahu amri, in lam yakun laka alayya ghadabun fala ubali. Mtume sallallahu alayhi wasallama akaanza munajat kama huu na dua kama hii kwa kumshtakia Allah subhanahu wa ta'ala, amwambia Allahumma inni ashku ilayk, ya Rabbi, mimi nakushtakia ama nashtaki kwako wewe. Kasema kuna umuhimu shakwa zetu, haja zetu tuzielekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndiyo mwenye kutatua matatizo. Liyakun birabbika kullu izzika yastaqiru wa yathbutu wa idha i'tazazta bimayyitin fa inna izzaka mayyit. Leo tunaendelea na darsa ya pili na hatuendi mbali, tupo hapa hapa katika dua na munajaa kama huu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hatuendi mbali, tupo bado katika jumla ya kwanza. Katika khutba iliyopita tulishika Allahumma inni ashku ilaika, tukashika shakwa kuielekeza kwa Mwenyezi Mungu na kumuomba. Leo tunamalizia jumla inayoendelea dhifa au dha'fa quwwati, udhaifu Kwa nguvu zangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na yote aliyofanyiwa, pamoja na uadui aliotendewa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini angalia alipomwelekea Allah subhanahu wa ta'ala na kumshtakia moja kwa moja, alikwenda kuielekea nafsi yake yeye kwanza. Hakumwambia ya Rabbi, na kushtakia hawa mabwana wa Taif wamenipiga mawe. Hakumwambia ya Rabbi, na kushtakia Makureshi kule Makka wamenilisha nyasi. La, amekwenda moja kwa moja kuituhumu nafsi yake, akamwambia Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati, udhaifu nguvu zangu. Na hivi ndivyo wanavyotakikana kuwa mu'min. Hili ni somo kubwa tunalolipata kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, ni kuwa pale unapopatwa na matatizo, kwanza jiangalie wewe, hali yako na Mwenyezi Mungu, mafungamano yako na Allah subhanahu wa ta'ala yako vipi, badili ya kukimbia kumshtakia ya Rabbi na kushtakia kina fulani na fulani wamenifanyia kadhaa, ya Rabbi na kushtakia fulani amenitenda jambo fulani. La, kwanza jiangalie wewe, mafungamano yako na Allah subhanahu wa ta'ala yakoje. Iangalie, pengine kosa limetoka kwako wewe mwenyewe, pengine matatizo yamekupata kwa sababu ya mafungamano yako mabaya kati yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa tunafundishwa kitu kinachoitwa naqdu dhat, hapa tunafundishwa kitu kinachoitwa muhasabatu nafs, hapa tunafundishwa kitu kinachoitwa at-tazkiya, namna kuifanyia hisabu nafsi yako na kuangalia ni makosa gani ambayo kwamba umeyatenda. As-salaf ridwanullahi alayhim ajma'in walikuwa wakikaa, inapofika jioni wanaanza kuzifanyia hisabu nafsi zao. Mimi leo nimezungumza maneno mangapi? Ni mangapi yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na mangapi ndio yenye kumfurahisha? Leo nimefanya vitendo vingapi? Nimekwenda sehemu ngapi? Watu wanajifanyia hisabu. Na kama ilivyokuja katika khabar kutoka kwa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, asema hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, zifanyieni hisabu nafsi zenu kabla hamjakuja kufanywa hisabu na Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Kwanza mwenyewe jifanyie hisabu. Ukiwa na tabia kama hiyo, bila shaka utapunguza maneno yako, bila shaka utapunguza harakati zako. As-salafu salih walikuwa wakifika daraja, mtu ikifika jioni anajua maneno aliyoyazungumza mchana mzima. Anajua asubuhi mimi nimekutana na fulani, nikamwambia assalamu alaikum, maneno mawili, nikamuuliza hali yake, maneno matatu matano. Mchana nimeonana na fulani, nikazungumza naye. Anahesabu maneno yake kwa vidole. Hebu tujiulize mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, lau tutakaa mwisho wa siku yetu tunaweza kuhesabu maneno yetu? Sisemi kwa vidole, tukapewa kalkuleta pia hatuwezi kuhesabu namna tulivyokuwa na shahwa ya kuzungumza. Kwa hivyo jambo la kwanza mtu atakikana kwanza aiangalie nafsi yake, aituhumu nafsi yake. Hivi ndivyo walivyokuwa kibaru sahaba, hivi ndivyo walivyokuwa at-tabi'un, hivi ndivyo walivyokuwa as-salafu salih ridwanullahi alayhim ajma'in, na mifano haina idadi waliotupigia. Sayyiduna Abu Bakr As-Siddiq radiyallahu anhu, sahaba bora katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Imekuja katika baadhi ya akhbar kuwa alikuwa akisema Sayyiduna Abu Bakr radiyallahu anhu, law kanat ihda qadamayya fil janna wal ukhra kharijaha ma abiltu makra Allah, lau mguu wangu mmoja utakuwa upo ndani ya pepo, tayari mguu wa kwanza ushaingia na mwingine bado uko nje, ningekuwa bado sina amna na makri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ningehofia huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanitoa, madamu yote miwili haijaingia ndani. Nani asema maneno haya? Sahaba mtukufu katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba ambaye kwamba amebashiriwa pepo, sahaba ambaye kwamba ameletewa salamu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, sahaba ambaye kwamba amepata kupigana vita vya Badr, sahaba ambaye kwamba amepata bai'atu ar-Ridwan, sahaba ambaye kwamba amepata radhi Teremka chini ya mti. Laqad radiya Allahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Pamoja na yote haya, lakini anasema bado nisingekuwa na amni na makri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo mimi na wewe hatujabashiriwa pepo, wala hatujakaa na mtumi, wala hatujapigana naye vita kumnusuru, lakini kila mmoja ajiona yeye ni mtu wa peponi. Kila mmoja. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuzituhumu nafsi zetu, tunaona sisi tayari tushafika. Maadamu mimi naswali swala tano, basi mimi ni wa peponi, tena wa al-Firdaus al-A'la, sio zile pepo za chini. Namna tulipokuwa tuna nini? Al-amn. Namna tulipokuwa tumejimakini na makri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatuna wasiwasi. Siku ya kwanza anapewa ukhalifa Sayyiduna Abu Bakr radhiallahu anhu, khitab ya kwanza, maneno ya kwanza anayasema, asema ayuha nnas qad wulitu alaykum walastu bikhairikum, enyi watu, naam, nimepewa uongozi kwenu nyinyi, lakini mimi sio mbora wenu. Angalia nadhra aliyokuwa nayo Abu Bakr radhiallahu anhu, pamoja na kuwa yeye ndio mbora katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini angalia namna anavyojiteremsha. Naam, nimepewa uongozi, lakini mimi si mbora wenu. Angalia anavyoituhumu nafsi yake. Tuje kwa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu, faruqu hadhihi al-umma, khalifa wa pili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwamba Mtume anasema haki inatoka katika ulimi wake, ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kungekuwa na utumi baada yangu ingekuwa na Umar. Yote hayo pamoja na kubashiriwa pepo, lakini Sayyiduna Umar ibn al-Khattab anasema law nada munadin yawm al-qiyama, lau siku ya kiyama itakuja sauti ya mwenye kunadi akasema watu wote waingie peponi isipokuwa mtu mmoja, asema la khashitu an akuna ana dhalika alwahid. Lau ingesema, ingekuja sauti ikasema watu wote waingie peponi isipokuwa mtu mmoja, asema ningeogopa siyekawa mtu mmoja yule ni mimi. Nani asema maneno haya? Al-Faruq. Tuambizane kweli ndugu yangu, kama ni mimi na wewe, kwa kuwa tumejimakini na nafsi zetu, kwa kuwa tumejimakini na nafsi zetu, tungeanza kumtafuta mmoja ni nani? Ngefikia mtu akwambia, ah, huyu mmoja onyesha ni Firauni, manake alidai uungu huyu, ama ni Karuni alikufuru neema za Allah, ama ni Namrudi pia yeye alidai uungu. Tungekuwa tunatafuta mmoja ni nani? Ni Abu Jahali aliyemtesa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa tumejimakini sisi na nafsi zetu. Lakini mwangalie sahaba mtukufu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nini? Ningeogope sijekawa ni mimi yule mmoja. Ndipo pale Sayyiduna Abdullah ibn Abbas, hibru hadhihi umma, anakwenda akiwa Sayyidina Umar yuko katika firashi maut, anakaribia kufa, anakwenda kutembelewa na Abdullah ibn Abbas, asema niingie kwa Umar, nampata yuwalia, anamwambia mwanawe, chukua kichwa changu ukishikanishe na udongo, ukishikanishe na ardhi. Alafu huku anasema, huku analia, laitani kuntu haidhatan hadhatha ummi, yaleti ningekuwa ni hedhi, damu ile ya ada inayopata mwanamke kila mwezi, yaleti ningekuwa ni ile damu tu imeteremka yakaisha, nisingezaliwa, yani nisingeteremka mimi kama mtoto. Namna alipokuwa na hofu Sayyidina Umar ibn al-Khattab, mpaka Abdullah ibn Abbas ashangaa, amwambia alam tashhad Badra, huku kupigana vita vya Badri, kwani ulikuwa na mtumi katika vita vya Badri? Vita vya Badri vajulikana, vita vitukufu, wajulikana waliopigana vita vya Badri wana daraja na manzila mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wamepewa mingi tu. Amwambia kwani hukupigana vita vya Badri mpaka una wasiwasi wote huo? Alam tubaya tahta shajara, kwani hukufanya bai'a wewe chini ya mti ukapewa ukapata radhi za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala? Angalia jawabu linalotoka Al-Faruq, amwambia la'allaha kanat ala shartin lam taka, huenda ilikuwa yote hayo ni kwa sababu pengine kuna sharti ambalo kwamba sikuweza kulitekeleza, kwa hivyo yote hayo hawezi kuninufaisha pengine. Angalia namna walivyokuwa na wasiwasi, pamoja na yote walioyafanya, pamoja na daraja zao, pamoja na utukufu wao, lakini walikuwa wana nafsi wakizituhumu nafsi zao. Akiogopa amfuata Sayyidina Umar ibn al-Khattab, anamfuata nani? Hudhaifa ibn al-Yamani, katimu sirri Rasulillah, mwenye kuficha siri za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia ya Hudhaifa, na kuapisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hebu niambie, nipo mimi katika listi ya wanafiki? Anajua Hudhaifa ametajiwa wanafiki na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia namna gani mpaka ajiogopea unafiki. Anamfuata Hudhaifa, anamwambia nipo katika listi ya wanafiki, mimi nipo. Nani katika sisi ajituhumu na unafiki? Anapokea Imam al-Bukhari kutoka kwa Ibn Abi Malika, anasema adraktu 30 min ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam ma minhum ahadun yaqul imani ala imani Jibril wa Mikail wama minhum ahadun illa wa yakhafu nifaqa ala nafsi. Anasema Ibn Abi Malika katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, asema nimepata masahaba 30 katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, hakuna hata mmoja katika wao anasema imani yangu kama imani ya Jibril ama imani yangu kama imani ya Mikail. Hakuna hata mmoja ajigamba kwa imani yake kwa daraja juu, pamoja na suhba walioipata kwa ni masahaba wa Mtume, pamoja na daraja ya juu ya imani waliokuwa nayo, pamoja na ibada nyingi walizokuwa nayo, lakini wanasema nini? Hakuna hata mmoja anasema imani yangu ni kama imani ya Jibril. Sisi hatukupata hata mmoja katika hayo, lakini njoo muone mtu akiwa anaswali swala tano, basi yule ambaye kwamba hazipati zile swala pengine kwa jamaa, unaona ni mtu hana maana yoyote, na yeye ndo ashafika, yeye ndo walii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumekuwa na tabia mbovu ambayo kwamba tunapima watu kwa mizani yetu sisi. Hakuna hata mmoja katika hao 30 ambaye kwamba anasema imani yangu iko sawa na imani ya Jibril. Aendelea kusema, asema na hakuna hata mmoja katika hao 30 niliowapata ambaye kwamba ana amn na nafsi yake kwa hayupo katika unafiki. Kila mmoja ajiogopea asijekawa yeye ni mmoja katika wanafiki, asijekawa yeye adhihirisha tu matendo ya Kiislamu lakini ndani mwake kuna nifaq. Hao ndio walikuwa sahaba wa Rasulillah. Njoo tuangalie jamii yetu, njoo tuangalie jamii zetu, badala ya kuzituhumu nafsi zetu kwa nifaq, sisi tumekuwa tunawatuhumu wengine kwa nifaq. Mtu akitofautiana na wewe katika masala madogo tayari ushamuita ni mnafiki. Mtu akisema urongo akateguka mara moja tu tayari ushamuita mnafiki. Na wengine huvuka mipaka wakapanda manabir mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaanza kuita wenzao wanafiki juu ya mimbar. Lini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda mimbar akamuita mtu munafiki? Mtume alichokifanya alimfuata Hudhaifa bin Yamani kando, ndo akamtajia majina wanafiki. Hakuna yeyote katika masahaba wa Mtume alikuwa ayajua. Ndipo pale Sayyidina Umar yatoka kwenda kuuliza kwa sababu hajui. Tunajiiga na nani? Nani kiigizo chetu? Mtume lini alipanda mimbar akamwita mtu munafiki? Ya ulama ya milha albalad man yuslihu almilh idha almilhu fasad. Yule mmoja asema, enyi maulama, enyi mashehe, ya milha albalad, chumvi ya mjini, nyinyi ndo chumvi mwatarajiwa kutengeza. Man yuslihu almilh idha almilhu fasad, nani atakayetengeza chumvi ikiwa chumvi itaharibika? Mwingine asema bilmilhi nuslihu ma qad yukhsha taghayyuruhu fa kaifa bilmilhi in halat bihi alghiyar. Kitu kitakapoharibika, si wasema kitie chumvi kisiharibike. Bilmilhi nuslihu ma qad yukhsha taghayyuruhu, twatengeza vitu ambavyo kwamba vaogopewa kubadilika kwa kutumia chumvi. Vipi leo chumvi yenyewe ikiharibika, tutatumia nini kuitengeza? Sasa angalia daraja mbovu ambapo kwamba tumefikia mpaka juu ya mnafiki watu waite wenzao wanafiki. Kwa nini? Kwa sababu wamekhtalifiana naye katika masala, pengine amesema urongo, na huku anatumia dalili ya kwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ayatul munafiqi ama alamatul munafiqi thalatha, ana alama za mtu mnafiki tatu. Mtume ashatuambia ehe, zipi? Idha hadatha kadhaba, akizungumza husema urongo. Bwana mnidanganye mimi, hu bwana amesema urongo, tayari ashakuwa ni mnafiki. Ma hakadha turadu libilu ya Saad. Nafsi za Mtume sallallahu alaihi wasallam hazifahamiwi hivi jamani. Haya ni maneno ya maasum, haya ni maneno ya mtu ambaye kwamba mayantiku anil hawa, maneno ya mtu ambaye kwamba amepewa jawami alkalim.
Maneno hayachukuliwi tu yakafasiriwa jamani, kuna ulama ambao kwamba wamesherehesha ahadith. Turudini tuangalie maneno yalipofasiriwa kindani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema alama ya unafiki ni mambo matatu, akataja kusema urongo na kukhalifu ahadi na kufanya khiana. Lakini angalia lafzi aliyotumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume asema nini? Ayatul munafiqi, ametumia ifrad kwa umoja, hakusema ayatul munafiq. Tuweni makini hapa, ametumia ifradi, hakutumia jami, hakusema ayatul munafiq wala hakusema alamatul munafiq. Amesema nini? Alama ya mnafiki. Nini maana yake? Ni kwa lau angesema kwa jamii akasema alama za mnafiki, ingekuwa kila moja katika hizo alama tatu ni alama kivyake yenye kujitosheleza, ikipatikana tayari mtu ashakuwa mnafiki. Lakini maadamu ametumia ifradi akazifanya zote tatu ni alama, ina maana mpaka yapatikane yote matatu kwa mtu ndio aitwe ni mnafiki. Tuweni makini jamani na nusus za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu kutosheka na hapo, Mtume akasema idha hadatha, hakutumia in ya shartia, hakusema in hadatha, akizungumza asema urongo huyo tayari mnafiki. Asema idha, ambayo kwamba julisha katika lugha ya Kiarabu nini? Alistimrar, kuendelea. Yani kila akizungumza ni mtu akusema urongo, yani kusema urongo tabia yake kuendelea, kukhalifu ahadi ni tabia yake kila siku, kufanya khiana akiaminiwa ni tabia yake. Yani mtu ambaye kwamba ana mambo matatu yote kwa tabia ama kwa namna, kwa sifa ya kuendelea, huyo ndio munafiki. Kwa maana ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio mara moja mtu akwambia tu amekudanganya tayari ushamuita ni munafiki. La, tusiwe hivyo ndugu zangu Waislamu. Angalia masahaba walipokuwa wakizituhumu nafsi zao. Sisi tumesema sisi mizani ya kupima wengine tunayoitumia ni mizani yako wewe mwenyewe. Tuje katika mambo ya kidunia tu ya kawaida. Mtu ukiwa wapeleka gari, mbele yako yuko mtu wapeleka polepole, utaanza kusema dereva gani huyu mjinga, naenda vipi sasa? Tupotezea wakati. Kwa kuwa ile spidi anayopeleka ni ya chini, si ile yako wewe. Akija mwingine akikuvuka, akikuovertake, nasema dereva gani ambaye kwamba jisoza katika mambo ya balaa, aweza kupata accident, aweza kupata mashakili huko mbele. Kwa nini alikuridhisha? Kwa sababu ametumia spidi zaidi ya yako. Yani yule anayepunguza halikufurahishi, anayeongeza pia halikufurahishi. Anayeongeza ni musrif, anayepunguza ni muqassir. Anaongeza kwenye israf, anayepunguza kwenye taksiri, mapungufu. Ndivyo tulivyo wanadamu. Hata tukija katika masala ya kutoa, mtu ikiwa ada yake pengine ni mtu wa kutoa 500, basi akipata mtu atoa shilingi 50, toa nini sasa wako nchini yake. Na akija mwingine akimzidi akatoa 10,000, yule naye bana nzidisha naye 500 tutosha. Tupima watu na nini? Na mizani yetu sisi. Na yareti mizani kama hii ingebakia katika mambo ya kidunia, imekwenda mpaka katika mambo ya kidini, mambo ya ibada. Mtu ikiwa yuwasali sala tano kwa jamaa, akimwona mtu pengine hapatipati jamaa ama upata tatu zingine akazikosa, basi unafai kabisa yule. Kwa nini? Kwa sababu yeye yuwazipata tano kwa jamaa. Angalia matatizo yalivyokuwa yalivyo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimpa himma ya kuongeza, akawa ataswali zaidi ya swala tano, yani ataswali zile sunna za kablia na baadia. Angalia sasa amepanda daraja, sio? Akishakuwa yuwaswali sunna ya kablia na baadia, sasa yuanza kumuona yule anayeswali jamaa swala tano peke yake hafai. Ansahau kwamba yeye juzi tu alikuwa pale, yeye mwenyewe alikuwa katika martaba ile ile, amejisahau. Sasa amuona hafai. Na pengine kama mtu mwingine yuaje mapema, yuwaswali zaidi, ama yuwaswali pia mleli rakaa nyingi, ataona huyu naye ajitia uzito tu mwenyewe kwa sababu amemzidi. Hivi ndivyo tulivyo, twapima watu kwa mizani yetu sisi. Mambo hayaendi hivyo ndugu zangu, hakuna kupima watu kwa mizani yetu sisi. Tuangalie kwa mizani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu kila ukiwa na ibada, kila unapokuwa na iltizamu zaidi, watakikana uwe na rahma na viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watakikana uwatazame kwa jicho la nini? Sio kwa jicho la dharau, kwa jicho la mahaba, kwa jicho la kuwapendea kheri. Ndivyo mtu unavyotakikana. Lakini lilasafi shadid, baadhi yetu utapata kila mtu Multazim. Kila mtu anaposhikilia dini akawa anaswali anafunga, basi utaona anamwangalia watu kwa jicho la dharau. Ikiwa mtu pengine yopitopitwa na baadhi ya swala, fai, amwangalia kwa jicho la dharau kwa sababu yeye aona tayari yeye amefika. Pengine ikiwa ni mmoja katika jamaa zake anaghafilika ghafilika katika masaili ya ibada, utaona tayari anakuwa na muamala mbaya na yeye. Pengine salamu alaykum salam, hataki hata kuzungumza naye. Utamvutia vipi? Kuwa na rahma naye, kuwa na atfu naye, mpendelee kheri. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsi, wapendelee watu unachokipendelea nafsi yako. Nafsi yako ipendelea nini? Hidayah, sio? Wapendelee wewe uongoke, na wenzako pia wapendelee hidayah. Kwa nini wewe ukishaipata ile hidayah wenzako uwatenge? Utawaita nini? Na wengine hufika daraja mbaya zaidi, kwa kuwa mtu ni mtu wa maasi, basi yule hafai hata kukaa duniani, tutammaliza haswa. Hufika daraja hii, ni mtu wa maasi yule amwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hafai kukaa duniani. Shekhe, Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala aliyemuumba yomruzuku, yompa nafasi ya kuvuta pumzi, ajua tu huenda iko siku akalainika, kwa sababu khairi ipo ndani yake. Ni kama sukari katika chai, ikiwa hukuikoroga shekhe, hutosikia utamu mpaka uikoroge. Khairi ipo kwa kila mwanadamu, ni umkumbushe, umpe maneno mazuri ya kumregesha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakubali, atarudi, sio kumtenga. Sasa wewe unakwenda unammaliza haswa, aliyemuumba hajammaliza. Huwa tunauiga nani? Kuna kisa ambacho kwamba nadhani tushawahi kukitoa, lakini tutakikariri tena. Wanasema Al-Imam Muhammad Mutawalli Sha'rawi, shekhe la mashehe zetu, safari moja ametoka njiani akapambana na kijana. Kijana amejifunga bomu, anaelekea wapi? Night club, anaenda kuwarepua na kuwamaliza wale walioko pale kwa sababu wana maasi Mungu. Yeye la muudhi nini? Kwa nini hao maasi Mungu? Bora kuwamaliza tuondoe haya maasi hapa. Asema nilipopambana naye yule kijana nikamwambia, mwanangu, unakwenda wapi? Akanambia naenda sehemu fulani kule Mwenyezi Mungu yuasiwa, naenda kuwarepua wale niwamalize. Akamwambia, ukishakwenda kuwaua wale watu pale watakwenda wapi? Akasema watakwenda motoni, wakufa kwenye maasi. Akamwambia, mwanangu, nani aliwaghuri watu wale mpaka kufika sehemu ile? Akamwambia Ibilisi, shetani. Akamwambia, na shetani kwa nini yuwapeleka pale sehemu ya maasi? Ya kwa sababu waende motoni. Akamwambia, sasa huoni mwanangu, lengo lako na shetani mmoja. Shetani awapeleka pale waende motoni, wewe uenda kuwamaliza pale waende motoni. Nini tofauti kati yako na shetani? Badili kiigizo chako awe ni Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyekuwa na rahma, akiamiliana na watu kwa njia nzuri, akiwavutia pamoja na makosa yote walionayo. Wewe unakwenda kujiiga na mtume na shetani na Ibilisi. Mwenyezi Mungu atuambia, laqad kana lakum fi rasulillah, kwa mtume mnayo, kwa mtume nini? Uswatun hasana, kiigizo chema mnacho kwa nani? Kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tunakwenda kuchukua kiigizo kwa nani? Kwa Ibilisi. Anakwenda anawamaliza pale waende motoni. Nini tofauti kati yako na shetani? Nini tofauti katika malengo ulionayo wewe na malengo alionayo shetani? Kwa hivyo ikhwatal imani wal Islam, mtu unapokuwa na iltizamu, namna utakapokuwa unafanya ibada, lazima uituhumu nafsi yako, lazima umwangalie kiumbe chochote cha Mwenyezi Mungu kwa yeye ni bora kushinda wewe, ndio utakuwa katika hali nzuri. Ni mkubwa wako kiumri, sema amezaliwa kabla yako na amali nyingi amezifanya kabla yako. Ni mdogo wako kiumri, sema madhambi yake ni madogo kushinda yako, kwa sababu wewe umezaliwa kabla yake, madhambi umeyafanya mingi. Lazima uwe na jicho hili katika kuamiliana na nani? Na viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwapendelee wao kheri na ujifundishe kitu kimoja, thakafa moja nzuri sana inayoitwa thakafa ya iltimasul makharij, kutafutia watu makhraj. Badili ya mtu umemwona pengine jambo ambalo kwamba halikuridhishi, pengine umemwona nalo, badili umuite ni mnafiki, umuite ni kafiri, umuite ni mshirikina, mtafutie makhraj ya kumtoa katika matatizo kama yale, katika mushkil kama ule, ama katika shubha kama ile. Hili tunafundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim. Anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu idha ja'akumul mu'minatu muhajiratun famtahinuhun, enyi Wakiwajilia wanawake ambao kwamba ni nani? Muhajirat, walogura, wametoka Maka wamekuja Madina. Famtahinuhun, wafanyieni mtihani. Sawa, wakafanyia mtihani ijulikane na umekuja ni waumini kweli ama si kweli. Lakini angalia, kabla ya famtahinuhunna, Mwenyezi Mungu tayari ashawaita ni mu'minat. Idha ja'akumul mu'minatu muhajirati famtahinuhunna. Kabla ya kutuambia tuwafanyie mtihani, kwanza amewaita nini? Ni waumini. Kwa nini amewaita waumini? Kwa sababu imepatikana moja katika alama za imani ambayo kwamba ni nini? Ni kugura. Wakati ule anayetoka Maka kwenda Madina anakimbia shirki, amepata imani, anakwenda kule kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo madamu imepatikana moja katika alama za imani, hata kama bado hamjawafanyia imani au hamjawafanyia mtihani, tutawaita ni mu'minat. Angalia namna Mtume anavyotufundisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotufundisha namna ya nini iltimasul makharij. Sisi tunayo hiyo. Pengine mtu ataswali, atafunga, atatoa zaka, atafanya yote ya kufanya, lakini shubha moja tu, na pengine shubha hiyo iko kwako wewe tu, haiko kwa wengine, tayari ushamtoa katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuelekea wapi? Tayari ushamtia katika moto, yule motoni yule. Kwa kuwa wewe tayari umeingia peponi, funguo za pepo shapewa, ziko mfukoni mwako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumalizie kwa sababu wakati umeenda. Katika Al-Qur'an Al-Karim anazungumzia baadhi ya watu wenye sampuli hii ambao kwamba waingiza wenzao motoni tu. Asema waqalu, hikaya wale waliokuwa motoni, asema waqalu ma lana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar. Wakawasema watu walioko motoni wale waambizana sasa, jamani, mbona hatuwaoni wale watu walikuwa tukiwahesabu ni katika waovu? Wale watu ambao kwamba tulikuwa tuwahesabu ni watu wa motoni, mbona leo hatuwaoni? Yeye alikuwa akihesabu ni wa peponi, amekwenda kule hakujikuta wa peponi, amejikuta wapi? Motoni. Waliyadhu billah, Mwenyezi Mungu asitufikishe. Amejikuta yuko motoni. Sasa aanza kuwatafuta wale ambao kwamba duniani alikuwa yeye akiwahesabu wa motoni. Malana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar, wako wapi? Mbona hatuwaoni wale ambao kwamba tulikuwa tukiwahesabu ni katika waovu? Shekhe, huwaoni kwa sababu wewe ndio uliowahesabu katika waovu. Mwenyezi Mungu kwake walikuwa si katika waovu, walikuwa ni katika wema, katika auliya wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kinachotakikana nini? Ni daraja yako na makana yako, sehemu yako kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio kwa wanadamu. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azitakase nafsi zetu. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha anta nasiruha ala man adaha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.